Kasongo eh, Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo eh, Mjomba Kasongo acha tamaa. Mkazongo ukamwata. Mjomba Kasongo mezwa bala. Itani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya. Midomoni mwa watu unasema vibaya. Penye dhuluma Kasongo mkono wako ukosi. Ndio maana umezungukwa na mabala mikosi. Tumekuchoka mjomba we.
Sasa shemeji.
Salama.
Zogo yupo?
Zogo hata hayupo. Kwani hujui ratiba zake?
Maana nilikuwa napita pale nimemuona kama mzee Kasongo hapa. Sasa nikasema mzee Kasongo huyu kaenda kufanya nini pale kama Zogo hayupo?
Nilijua tu eka ile sio bure. Maana umemkimbilia hadi huko. Amna, alikokuwa anapita yule mzee, mimi barubu yangu ilikuwa inasumbua, kwa hiyo nimemwita hapa aje kunichomekea.
Ndani.
Ehe.
Taya ndani.
Ndio ndani.
Barubu.
Una nini?
Ah, sina kitu.
Ndio barubu.
Ah. Baba mwenye nyumba sasa hivi kama mstaarabu.
Nashukuru Mungu kachomeka vizuri.
Alikuwa mkali kipindi cha nyuma yule.
Binadamu hubadilika.
Ah, kabadilika. Kabadilika sana kwa Mungu walai.
Sasa unacheka cheka kama chizi kaona jalala jipya vipi?
Ah, kama chizi kaona ndugu zake. Haya bwana, akirudi Zogo nisalimie.
Haya poa.
Haya.
Poa. Nilijua tu hiki kidudu mtu. Maana sio kwa spidi ile aliyokuja naye. Takuharibiana tu.
Nyie, yule mtoto yule kuku kampata wapi? Eh?
Sijakuwa kama kaiba.
Mtume. Eh, jamani nyie mtoto anataka kuleta mtihani mtaani huyu eh? Na mbona kama Mama Devi yule kuku?
Umemwangalia vizuri?
Nyie kama Mama Devi na Mama Devi si mjua mdomo wake.
Mtume sasa.
Shogangu vipi? Kwani wewe mrejesho umerejesha?
Mwenzangu nimerejesha mirejesho yote, nilikuwa nadai mirejesho hii miwili. Nimerejesha yote. Sijui wewe vipi.
Yaani mimi bado, yani hapa marejesho yani yananipa tabu. Yaani muda mwingine nikikaa tayari yani chakula hata kiingii tumboni kisa marejesho. Yaani hivi kweli navyo vinatesa. Shoga yangu. Yote 9 10. Mimi ninavyosikia hapa mtaani wanasema kwamba yule mwanao ana tabia ya wizi.
Mwanangu mimi. Huyu Nasibu.
Huyo huyo Nasibu shoga yangu. Huyo huyo.
Kaanza lini?
Nimesikia tu. Nikasema mimi siwezi kukaa nalo rohoni. Lazima nifanyeje? Nimpelekee shoga yangu nini taarifa. Yaani wewe ndio shoga yangu mimi. Lazima nikutaarifu mwenzangu. Wanasema mtoto wako ni mwizi, sijui ashaye kukuibia mimi sijui. Sijui ushaye kuona naiba mimi sijui. Ndio hivyo shoga yangu.
Hizo zitakuwa ni chuki shoga yangu. Hizo ni chuki tu za hapa mtaani, wanamchukia mwanangu ndo anamzushia mambo yote hayo. Nasibu wizi kaanza lini? Mwanangu mimi hawezi kuwa mwizi.
Shoga yangu lisemwalo ulipo kama alipo laja. Mchunguze mwanao. Sio kasema mwanangu sio mwizi, kumbe mwenzio mtoto anaiba.
Mjomba Kasongo eh, Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo eh, Mjomba Kasongo acha tamaa. Mkazongo ukamwata. Mjomba Kasongo mezwa bala.
Ehe, mjomba, afadhali nilivyokuona.
Ehe, nini tena?
Mjomba, nimekuona nikaona bora nikwambie. Mtoto wa Dasasha ameharibika sana tabia yake.
Huyu mtoto wa dada yako?
Ndio.
Nasibu?
Ndio.
Karibika nini tena?
Nasikia amekuwa mwizi. Anaiba kuku, anaiba simu za watu, akikuta nguo kwenye kamba anakwapua. Alafu Dasasha nimejaribu kuongea naye lakini hataki kuelewa.
Lakini huyu Nasibu hizi tabia za wizi kaanza lini? Mbona katoto kadogo sana? Na maana kishaanza tabia za wizi sasa hivi. Anaiba mpaka kuku wa watu.
Ndiyo.
Ajabu. Kwa hiyo ukimwambia Sasha anasemaje?
Amekuwa mbishi, hataki kunielewa na anasema kwamba mimi ni muongo na watu wanaongea wanamsingizia.
Maana wanasema asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Sasa Sasha akitaka mwanae huyu aje kufunzwa na ulimwengu atapata shida.
Na ndio maana nikasema ni bora nilivyokuona nikwambie kuliko ningekaa kimya tu.
Watoto wa siku hizi bwana. Yaani vitabia vya ovyo ovyo tu. Basi sawa, haina shida. Mimi naelekea huku kwa mzee Mselemo, nikitoka huku jioni hii ya leo nitaenda kuonana na Sasha.
Ehe, alafu mjomba kuna kitu kingine nataka nikwambie.
Ehe.
Wale wapangaji wako wakina Zogo. Nasikia umewasamee kodi.
Kina Zogo nimewasamee kodi?
Eh.
Habari hizi umezipata wapi?
Mitaani mjomba. Nasikia mitaani.
Hebu achana na mambo ya kipumbavu. Unafuatilia fuatilia maisha yangu mimi wewe na kuhusu nini?
Anko mimi nimesema tu.
Hebu kwenda huko.
Hivi Nasibu, ile picha ulobandika chumbani kwako ni ya nani?
Ya daktari.
Daktari?
Eh, maana anasema maumivu yakizidi sana muone daktari. Ndio maana nimebandika picha yake pale ukutani ili nikijisikia maumivu namuona.
Wenzio hawamaanishi hivyo. Wanamaanisha kuwa maumivu yakizidi nenda hospitali. Hebu nenda kaitoe pale.
Mjomba Kasongo.
Nasibu, ile sufuria ya uji utaenda kuilamba au nikalitie maji?
Anadekeza kweli. Anadekeza kweli Nasibu. Yaani Nasibu anadekezwa kweli mama yake. Yaani anapatwa hadi hapa kalambe sufuria nyumbani.
Mama anakulali bangwadi. Kwa hiyo baba anakuangua.
Yaani mama yake anamdekeza kweli yani.
Ndio maana dogo ana kichwa kidogo.
Mama, sasa haya mambo gani? Unakuja hapa kunizalilisha kabisa. Eti twende ukalambe jungu la uji.
We nawe, kwani nani asijua jungu la uji?
Sasa unaona kama rafiki zangu wananicheka mama.
Ah, bwana hebu twende bwana ukanywe uji.
Ah.
Na ukaumalize ule uji.
Umeona bwana mwanangu? Mimi siku zote nakunyoosheaga tu. Mimi sipendi kupinda pinda. Kwa sababu mimi najiamini unajua. Kwa sababu mimi mbea. Mbea yoyote anajiamini kwa sababu anasema ukweli yani. Hakuna mbea ambaye moga moga. Mimi najiamini. Mimi siku moja bwana nimepita pale mtaani kwako. Ta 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 ta.
Mtaani kwangu?
Nyumbani kwako pale. Wakati napita hivi naangalia hivi, namuona shemeji achungulia chungulia nje, mara kaingia ndani. Mara kidogo katoka Kasongo. Kasongo baba mwenye nyumba yako. Katoka kavaa msuli na msuli hautamaniki.
Kama kawaida yake.
Kama kawaida yake na msuli hautamaniki.
Kokote unapomuona na msuli wake.
Ah, mimi sijajua, yeye nimemuona pale tu na msuli. Ah, sasa kama Kasongo afuata nini hapa? Sababu sio siku ya kwanza wala siku ya pili namuona anatoka mle ndani. Nikaona sio kweli. Kaondoka tu Kasongo, mimi nikaingia. Shemeji vipi poa? Shwari. Shemeji anajishtukia na kuogopa. Vipi? Poa bwana huyu kafa. Mimi moja kwa moja nimemwambia nimemuona Kasongo. Katoka kufanya nini huyu mzee? Kacheka. Shemeji yeye anamshangaa Kasongo kuingia. Mbona kawaida? Kawaida gani? Nikamuulizia bwana Zogo yupo? Oh, Zogo hayupo. Ah, Zogo hayupo, Kasongo afuata nini ndani? Oh, babu yangu sijui ilidondoka, siwezi kuichomeka. Ndio nimemuita aje kunichomekea barubu. Nikamuuliza barubu mimi hauwezi kuchomeka? Barubu mimi siwezi kuchomeka. Ah, na ndugu yangu bwana Zogo na bwana Zogo ndo kabisa. Ndo hawezi kabisa kuchomeka.
Lakini si unajua barubu inakaa sehemu gani kaka?
Mbali. Mimi mwenyewe nikaona ndugu yangu hivi yeye na bwana Kasongo nani mtu mzima? Mtu mzima akaweza kupanda kuweka barubu. Wewe kijana umeshindwa kumwekea barubu mkeo. Haki ya Mungu, jambo limenihuzunisha sana. Lakini mimi nikaona hii sio barubu ya kawaida. Yule atakuwa anatoka na mkeo. Yule mwanamke wake yule, haki ya Mungu, na siku yote utaafuma mule ndani.
Mimi nikuulize ndugu yangu. Kwa mfano mimi nikatoka, shemeji yako akapatwa na matatizo, nani mtu wa kwanza kutoa msaada?
Si mimi.
Kwa hiyo wewe Utakuwa unatoka na mke wangu.
Mimi na baba mwenye nyumba yako yupi unamwamini? Mimi nakuuliza, mimi na baba mwenye nyumba yako yupi anakuamini?
Wote mimi nawaamini. Wewe nakuamini na baba mwenye nyumba namuamini. Alafu na baba mwenye nyumba mwenyewe ni Kasongo, tofauti na wale wenye nyumba wengine. Wewe mwenyewe unajua mimi jinsi nyumba tulizokuwa tulizotoka hizo. Alafu nikwambie kitu kimoja. Umeona hilo swala unaloniambia? Mimi shemeji yako alishanieleza tu muda na tayari nilishamuelewa. Na kweli ile balbu ilikuwa na matatizo. Sawa. Kama yeye kaamua kumuita mzee Kasongo na kuingia kwenye chumba kwenda kurekebisha balbu, kuna shida gani? Kama msuli Kasongo kila siku anavaaga. Kitu gani hapo ambacho wewe kwako kigeni? Alafu nikwambie kitu kimoja. Unajua ndugu yangu, mimi leo ngoja tu nikuchane.
Baridi.
Hiko unachokifanya wewe unajua sio kitu kizuri. Kupenda kumfikiria mtu tofauti na yeye jinsi alivyo. Hivyo unafikiri baba mwenye nyumba gani atakuwa na roho kama hiyo? Kwa maisha ya hapa da, baba mwenye nyumba gani atakuwa na roho kama hiyo? Hizi staili mwanangu unazokwenda nazo hizi, mimi nakuchana. Tutakuja tutapoteana. Mimi nakwambia kabisa utakuja tutapoteana. Yule unajua ni shemeji yako, alafu na yule baba mwenye nyumba, alafu angalia baba mwenye nyumba mwenyewe yupoje. Baba mwenye nyumba mwenyewe unamuona kabisa yule pisi, mimi ananisaidia vitu vingi na hata mke wangu anamsaidia vitu vingi. Kuingia ndani ndo shida, alafu kaenda si shida. Kaenda kutoa tu balbu mara moja akamsaidia, kuna shida gani? Wewe tayari ushaanza kuona kitu kingine. Bora ungekuwa umeona kwa macho yako, ungeniambia bwana nimeingia chumbani nimekutana na shemeji hivi hivi na mzee Kasongo, mimi kweli ningekuamini. Lakini eti tena akakwambia kabisa bwana shemeji yako mwenye nyumba kaja kufanya hivi na hivi, kuna shida gani?
Unajua mwanangu, nimekaa muda mwingi nasikitika na kusikitikia mwanangu. Umepatwa na nini? Eh? Wewe mwanangu, wewe umemkanyaga mdudu gani mwanangu?
Kwa nini?
Unajua mimi sikuoni kama upo sawa ujue wewe. Wewe mwanangu sijui nikute jina gani. Wewe Juma Lokole?
Yaani wewe mimi siko sawa, yaani unamaanisha mimi siko sawa vipi? Nimepungukiwa akili?
Hivi wewe unaelewa kabisa kitu kinaitwa kuchomeka barubu? Yaani barubu haja kuchomeka mzee Kasongo chumbani kwako?
Ha? Mwanangu naona sasa hivi sasa unaanza kuota mapembe, unanivunjia mimi sasa heshima sasa, si ndio? Au wewe mwanangu ndio unamtaka shemeji yako?
Hi?
Eh. Labda ndio unamtaka shemeji yako. Maana kila siku ni mtu tu wa kumzungumzia mzee Kasongo, mzee Kasongo. Mzee Kasongo kafanya kitu gani? Au wewe na mzee Kasongo mna share?
Wewe mwanangu vabuli vinaponza.
Wewe achana na mimi.
Mimi nakwambia baridi.
Achana na mimi mwanangu.
Mjomba Kasongo eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mkazongo ukamwata. Mjomba Kasongo mezwa bala. Itani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya. Midomoni mwa watu unasema vibaya. Penye dhuluma Kasongo mkono wako ukosi. Ndio maana umezungukwa na mabala mikosi. Tumekuchoka mjomba wewe. Ushirikina uchawi na ndumba ndo yako unayoipenda. Mjomba Kasongo eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. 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 Mkazongo ukamwata. Mjomba Kasongo mezwa bala. Itani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya. Midomoni mwa watu unasema vibaya. Penye dhuluma Kasongo mkono wako ukosi. Ndio maana umezungukwa na mabala mikosi. Tumekuchoka mjomba wewe. Ushirikina uchawi na ndumba Ndo yako unayoipenda. Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, Mjomba Kasongo acha tamaa.